Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, limesemwa neno na mkurugenzi wetu wa dawa kwamba dunia nzima hakuna anayekusanyikiwa kwa rafiki akakusanyika na adui yake, au chama na chama kingine pinzani, au mtu na adui yake, au aliyeudhu na asiyekuwa na udhu. Hakuna mahala wanapoweza kukaa pamoja kama mahala tulipo sisi leo hapa katika kumswalia Mtume Muhammad. Idhan fanaqulu ma ajmana illa almahabba walmawadda. Hakuna hapa kilichotukusanya zaidi ya upendo uliokuwa baina yetu, na huu upendo uliopo baina yetu ndio umezaa upendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tu kwa muda na wakati kama huu na baridi kama hili, si kama leo mmoja wetu angeweza kuacha kitanda chake, godoro lake, nyumba yake, lakini yote haya ambayo wengine tumekata masafa mbalimbali kutoka Dodoma, kutoka Babati, wengine kutoka Singida, ndani ya wilaya, ndani ya mkoa wa Manyara na nje ya mkoa wa Manyara. Kilichotuleta mpaka kufika hapa na tabu nzima za safari ni upendo. Upendo tu, upendo baina yetu, lakini upendo wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengine mchana kutwa wameshinda na majukumu mbalimbali, yakiwepo ya kuvuna, kujenga, kushona, kuchonga, kutengeneza. Ilikuwa kipindi hiki muda huo usiku wao wamelala kwa ajili ya kupumzisha mili yao, kwa sababu hata ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia waja'alna al-laila libasa, tumeufanya usiku kuwa ni wastarehe wa kupumzisha mili yetu ili tupate nguvu. Waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaujalia mchana kuwa ni wa kukimbizana kutafuta maisha. Lakini huko kupumzika tumeacha, na hatukuacha kwa jambo lingine la aina yoyote. Tumeacha kwa ajili ya upendo wa dhati tulokuwa nao baina yetu, lakini upendo tuliokuwa nao kwa mtume wetu Nabii Muhammadin. Kama si mahusiano bora kati ya sisi wana baraza, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, au taasisi zozote za Kiislamu, tukawa tuna mahusiano bora mazuri na shekhe wetu wa wilaya Shekhe Omar Fomito, sijui kama hii hadhara leo ingepata watu. Kwa kilichotuleta, la kwanza ni mapenzi yetu sisi baina yetu na mahusiano bora Kati yetu na Sheikh Omar Fomito, shekhe wa wilaya hii ya Kiteto, kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa watu wanaotambua watu na wanaojali watu na wanaothamini watu, na ndio maana leo pia yeye watu wamemthamini, wamemjali na wamemheshimu. Hata leo mzee wangu mzee Rajab Maziwa katoka Kongwa Dodoma kufika hapa katika wilaya ya Kiteto. Sallu ala nabi. Ma ajmana illa almahabba, ni mapenzi tu, hakuna kingine kilichotukusanya, mapenzi tuliyokuwa nayo kati yetu, mapenzi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kupigia mfano mapenzi ya dhati ya waumini alivyosema, mathalul mu'minina, mfano wa waumini wa kikweli kweli, sio mathalul muslimina. Sijui tumeelewana vizuri. Kuna tofauti kati ya Muislamu na mu'min. Ndio maana aya nyingi ya ayyuhalladhina amanu, hakuna ya ayyuhal muslimun. Unaweza kuwa Muislamu lakini mlevi, lakini Muislamu hatukutoe katika Uislamu na ulevi wako. Muislamu mchawi, lakini mzinifu. Lakini Mungu ndani ya kitabu chake kitakatifu cha Qur'an ametunadi kwa sifa ya imani kwa kutuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa antum muslimun. Mcheni Mungu enyi ambao mliomwamini, ukweli wa kumcha Mungu, na hata mnapofikia kufa msife ili mufe aliyokuwa mmesarenda kuwa nyinyi Uislamu. Kwa hiyo imani ni jambo kubwa sana. Sisi tumepewa heshima kubwa kuitwa waumini. Qalatil arabu amanna, Waarabu nao walidai kwamba wameamini. Mwenyezi Mungu akakosoa kwa kuambia lam tu'minu bal qulu aslamna, nyinyi hamkuamini isipokuwa semeni tu mmekuwa Waislamu. Akasema lamma yadkhulul imanu fi qulubikum, bado imani haijaingia katika nyoyo zenu. Ma ajmana illa almahabba walmawadda, hakuna kingine kilichotukusanya hapa tukapigwa na baridi, upepo, vumbi, isipokuwa ni upendo. Upendo ambao ameumathili Mtume Muhammad aliposema mathalul mu'minina, mfano hakika mfano ya waumini wa kikweli kweli, fi tawadihim, katika upendo wao wa dhati wa moyo. Mawadda na mahaba ni vitu viwili tofauti. Mawadda ni mapenzi ya ndani ya moyo. Mahaba ni mapenzi ambayo unaweza kumwambia mtu unampenda tu, lakini moyoni tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Na kama hala mnazungumza na nini, unamwona mtu anakupenda lakini moyoni anakutukana. Kwa hiyo mfano huo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema mathalul mu'minina fi tawaddihim, tena watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kufanyiana kwao huruma au pole. Mtume amefananisha upendo huo kwa kusema kamathalil jasad, ni sawasawa na mfano wa kiwiliwili kimoja cha binadamu mmoja. Upendo huo wa waumini, na waumini wenyewe ndio sisi hapa. Idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sairu ljasadi Bisahari walhumma. Kiwiliwili hicho idha shtaka minhu udhu, kiungo kimoja tu kikiugua, tadaa lahu sairu ljasadi bisahari walhumma, upelekea mwili mzima uliobakia kukesha na homa, kwa sababu tu umeumwa mafua au umeumwa macho au umeumwa jicho. Ma yustafadu min alhadith, tunapata mafundisho gani katika hadithi? Mafundisho tunayoyapata ni kujaliana, kuthaminiana, kusaidiana, kuheshimiana, kuhurumiana. Tatizo lako liwe langu na langu liwe lako, shida yako iwe yangu